Ghalibu ni mtu makini na anatamani kuona Yanga inafanya vizuri na kufikia mafanikio mengi zaidi. Ghalibu ni mtu makini na anatamani kuona Yanga inafanya vizuri na kufikia mafanikio mengi zaidi. Huyu Ghalibu ambaye tunamzungumzia au Ghalib ndiye GSM mwenyewe, Ghalib Mohamed. Huyo ndiye GSM, na GSM tunafahamu hao ndio wadhamini wa klabu ya soka ya Yanga, wanahusika kwenye masuala mazima ya usajili, masuala mazima ya kutengeneza jezi na kusambaza vyote. Wenyewe ndio ambao waliweza kukabidhiwa hilo jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Sasa imekuwaje mpaka Ghalib anatajwa sasa hivi na anazungumziwa kwamba miongoni mwa mtu ambaye anataka kuona Yanga inafanya vizuri na kuna sehemu ambapo anatamani sana kuweza kuona inafika. Karibu sana kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, asante, jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi kila siku na kila wakati tunazichapisha sisi. Hii ndio kazi yangu, zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Fresh tu, sio mchoyo. Rafiki yako na mshikaji wako, ndugu yako ambaye ni mfuatiliaji pia wa michezo na hajui wapi kuweza kupata taarifa, amekosa time, pengine alikuwa busy siku nzima kusikiliza radio, waambie apitie hapa, anaweza kuweza kupata taarifa zenye mwendelezo na kila ambacho kinaendelea kwa undani zaidi. Sasa bwana, ndani ya timu ya wananchi sasa hivi mambo yako safi. Au wananchi mnasemaje? Kuna kitu ambacho hakiendi vizuri au kuna kitu ambacho hakipo sawa, hasa kwenye masuala mazima ya usajili, lakini pia masuala mazima ya maslahi na nini, vipi huko mambo yako safi Sawa. Sasa kama kuna jambo ambalo linawafurahisha sasa hivi mashabiki wa timu hiyo ya Yanga ni kuhusiana na kocha Nasreddine Nabi, lakini pia jambo lingine ni mara tu baada ya Yanga kuweza kutolewa kwenye michuano ya kimataifa ile waliweza kuweza kutolewa. Sasa wengi waliamini kwamba atatimuliwa na mabosi wa timu hiyo. Yani wengi sana walikuwa wanaamini kwamba sasa kibarua kinaenda kuweza kuota nyasi kutokana na kutokuridhishwa na mwenendo wa timu, lakini pia matokeo ambayo waliweza kuweza kuyapata. Hata hivyo haikuwa hivyo wengi walivyokuwa wanafikiria au wengi walivyokuwa wanasubiria, na kocha huyo mwenyewe alikuwa 50-50. Ni jambo ambalo liliweza kuwa linampa pressure inawezekana kubwa. Alikuwa kwenye pressure kubwa kuhusiana na kibarua chake, lakini mabosi akasema chill chill buda, relax, alafu kazi iendelee na ushindi uendelee. Sasa baada ya upepo huo ambao sasa hivi nafikiri hali ya bahari iko shwari, maana yalishatokea yaliyotokea, lakini sasa hivi mambo yako shwari, na Nabi ameweka wazi kwamba kila kitu aliyekinusuru kibarua chake ni mmiliki wa kampuni ya GSM ambaye ni wadhamini wa klabu ya soka ya Yanga, na hapa namzungumzia bwana Ghalib Said Mohamed. Huyo ndio GSM mwenyewe Ghalib Said Mohamed, mara baada ya kuweza kufanya naye kikao. Kwa hiyo alimuita kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye, mazungumzo na Nabi. Anasema bwana, kwenye kikao hicho walijadili mambo mengi ikiwamo kuhakikishiwa juu ajira yake kwamba iko salama au alikuwa iko salama, na akamtaka kuweza kuachana na pressure ambazo alikuwa akizipata au pressure ambazo zilikuwa zikielekezwa kwa upande wake mara baada ya kile ambacho kiliweza kuweza kutokea. Nafikiri wengi wanakumbuka ile pressure lazima, yani hata wewe kawaida tu lazima upate pressure. Na anasema baada ya kikao hicho na Ghalib nilipata nguvu na morali zaidi ya awali, nikaweza kuandaa timu katika ubora zaidi na kusababisha kupata ushindi dhidi ya Simba, lakini pia kwenye mechi mbili ambazo tulicheza mwanzo ni kabisa mwa ligi. Kwa hiyo wanasema hivyo kwamba kile kilisababishwa pia na mazungumzo ambayo aliketi kwa muda mrefu sana na bwana Ghalib Mohamed. Na yeye anasema Ghalib ni mtu makini sana na anatamani kuona Yanga inafanya vizuri na kufikia mafanikio mengi zaidi. Katika hilo Sipo tayari kumwangusha. Anasema nitapambana hadi uwezo wangu wa mwisho, nitapambana hadi uwezo wangu wa mwisho kuhakikisha tunafikia malengo. Hiyo ni ahadi ambayo ameitoa Nasreddine Nabi mara baada ya kukiri kwamba mtu mzuri sana Ghalib Mohamed. Anasema nafahamu mbali mafanikio hayo kama timu ambayo tumeweka mipango ya kuweza kuyafikia. Anasema nami binafsi nitaweka rekodi yangu hapa Yanga hata siku zijazo. Anasema huko nitakumbukwa katika utendaji wangu. Ndicho ambacho amenukuliwa nacho bwana Nasreddine Nabi, kocha mkuu wa kikosi hicho cha timu ya wananchi. Anasema kuhusu pia mipango tangu aingie katika kikosi hicho, anasema kwamba kwenye ile michezo ya awali ambayo ilicheza ya ligi kuu walipata ushindi na wakakusanya alama 6 ile mwanzo kabisa kama unakumbukumbu vizuri, lakini bado hajaridhishwa na viwango vya wachezaji wake, hivyo maendeleo bado. Na anasema wakati huu pia wakati timu inaendelea na maandalizi mengine, atafanya marekebisho kuhakikisha kwamba nyota wake wanacheza soka la kuvutia na kuweza kutawala kwenye mchezo ama kuweza kumiliki vyema mchezo. Hilo ni jambo la msingi na la muhimu ambalo wanalifanya, na kuweka wazi kwamba kuna wakati huwa wanafanyia kazi maelekezo yake, kile ambacho anakuwa anakielekeza, ikiwamo kufunga na kisha kuendelea kutawala mchezo na kuweza kutengeneza pia nafasi, kupiga pasi nyingi kama ilivyokuwa kwenye michezo mingine, yani kama ambavyo huwa wanafanya kwenye michezo mingine. Hiyo ni jambo ambalo liko mbele, amelitanguliza ama ni vitu ambavyo anavitaka. Anasema kama unakumbuka pia awali niliomba miezi 3 ili kujenga kikosi na kufanya bora kwenye mashindano yote ya ndani, na anasema hayo yalionekana na yanaonekana, mwangaza umeanza kuweza kuonekana. Anasema hii Yanga unaiona sasa tumeitengeneza si chini ya mwezi mmoja na nusu. Anasema nikimaliza siku 90 naamini nitapata timu iliyokamilika kila idara na itakuwa inamiliki sana mpira. Ndicho ambacho amekiongezea na kusema kwamba Yanga hii ina wachezaji wengi wazuri katika kila nafasi, na mmoja akianza mwingine anasubiri benchi, akiingia anaweza kufanya kazi kama ya aliyeanza. Na kumtolea mfano kama Mukoko Tonombe ambaye amekosekana kwenye ile michezo ya mwanzo, hakupata nafasi kwenye michezo ya mwanzo, lakini nafasi yake iliweza kuzibwa vyema, na kusema kwamba hata kipindi hiki ambako wanaendelea kuweza kupambana, anaendelea kuweza kujenga kikosi kwa ajili ya kuweza kupata ubora ama kwa ajili ya kuweza kutengeneza timu ambayo itakuwa ni bora zaidi. Bwana, maoni yako ni yapi? Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Karibu sana, yaandike, nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi na kukumbusha uweze kujiunga kwa ku subscribe. Nikutakia wakati mwema, baadaye tena.